Karibu tena mtazamaji. Field Marshal Muthoni Kirima amezikwa nyumbani kwake katika eneo la Tetu, kaunti ya Nyeri.
Muthoni aliyefariki akiwa na umri wa miaka 92 ndiye mwanamke wa kipekee aliyepewa cheo hicho katika vita dhidi ya wakoloni.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyehudhuria ibada ya mazishi alitoa changamoto kwa viongozi wa eneo hilo kuungana na kuongea kwa sauti moja.
Halikadhalika alitetea serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya lawama za ongezeko la gharama ya maisha, akisema hali hiyo inatokana na mabadiliko katika uchumi wa dunia.
Differently and say different things. But if our interests are threatened, we put our differences aside and speak as one. That is why when there was an issue about the elections of Yala, we put differences aside. I called all the leaders ya Mlima, nikaambia we speak in one voice.
Mimi nilifanya kazi na Mzee Kibaki vilivyo. Kumbukeni wakati wa Africa's first Grand Coalition Government, because Zanzibar walifuata kisha baadaye. Kenya ilionyesha umaarufu wa utangamano wa kweli.